Mimi napigwa nchini Uingereza, nikija Bongo mimi nakuja kufanya interview tu, hizi sio mechi, hizi interview kwangu.
Pengine kipi ambacho kinasababisha upigwe Uingereza kama ambavyo unasema?
Uingereza wanabebana wale ni yani, ukichukuliwa kutoka Tanzania upelekwe nchi za nje, usitegemee kama utashinda kirahisi. Yani wewe ushinde umpige mtu alale KO, lakini umesema umemaliza raundi, huwezi kumpiga nani bondia ambaye wamekusafirisha wao, watumie tiketi wao, watumie gharama za kukulisha hoteli nini, afu uende ukawapige bondia wao kwa point. Mpige KO ndo utashinda nchi za nje. Hatushindaki kwa point, mara chache sana wanaoshinda kwa point.
Champion, mambo vipi?
Poa ndugu mwandishi.
Kilichotokea leo ni nini ambacho ulichagiza baada ya kupoteza michezo yako miwili kule Kigamboni na England?
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa kwa majina anaitwa Said Faraji aka Toezi Mnyama kichwa kisichokuwa na ubongo. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii kunijalia uzima na afya njema, na hatimaye nimeweza kuja kuhitimisha mpambano wangu na Richard Mkude. Nimeweza kuibuka mshindi. Niseme tu sio kwa ujanja wangu au kwa ubabe wangu, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ndo aloamua mimi leo niwe mshindi, na kweli nimeweza kupata ushindi. Nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkude anasema kwamba wewe sio bondia ambaye ungeweza kumpiga, ni ujanja ujanja tu uliotokea, ikiwemo kushushwa kwa raundi. Alijua raundi 6, amepigana raundi 4.
Kweli kabisa, mimi mwenyewe ingeniuma sana endapo ningepoteza mpambano wa raundi 4. Ingeniuma sana. Mimi mwenyewe nimesaini raundi 6 na mimi ndo nilizotaka raundi 6. Mimi sichezagi raundi 4. Raundi 4 nilikuwa nacheza 2010. Mimi toka 2008, 2007 mimi ndo nilikuwa nacheza raundi 4. 2010 naandaliwa menikadi nacheza mimi raundi 8 pale Mabibo, chuo cha usafishaji NIT. Kwa hiyo mimi raundi 4 nishazisahau toka miaka hiyo ya nyuma kaka. Mimi nilikuwa nimesaini mechi raundi 6, ndo kidogo nilimuonea huruma. Nilitaka 8 lakini wakaniambia 8 bwana kidogo itakuwa muda una kosti, tuweke 6. Wameweka 6 lakini dakika ya mwisho wameamua kukatisha, wameweka 4. Kwa hiyo mwenyewe ningepoteza kwa raundi 4 ingeniuma sana, kwa sababu mimi sijasaini raundi 4, nimesaini raundi 6. Sema yeye ashukuru Mungu hizo raundi 4 zimemuokoa, kwa sababu nilipanga KO, yani angelala mbaya kwa raundi ya 5 au raundi ya 6. Angelala, angeweza kwenda kupelekwa Muhimbili au angepewa transfer kwenda Mloganzila.
Pengine zingekuwa raundi 6 ungempiga KO.
Yaani kwa uwezo wa ala na kwa jinsi alivyokuwa kashaanza kuchoka choka, yaani nilikuwa nimempangia target raundi 4, raundi ya 4, ya 5 na ya 6. Katika hizo raundi za mwisho mimi nakuaga mtu mwingine, kwa sababu natumia sana akili, natumia sana discipline.
Richard, umempiga mapigo ya aina gani mpaka ukamtoa ukamuumiza?
Nimempiga mapigo ya Uingereza. Nimetoka nchini Uingereza mwezi wa 7, nimejeruhiwa pambano la raundi 8. Nimekuja nimepata pambano la Safari ya Beach Kigamboni na Meja Semonyo ndo alonipa mimi akiambatana na uongozi wake wa Peak Time Media, kanipa mechi ya raundi 6 Kigamboni Safari ya Beach. Nimejeruhiwa mwezi wa 10 pia Kigamboni pambano la raundi 6. Meja Semonyo kasema, Toezi wewe ni bingwa. Kila mwaka lazima ufunge mwaka. Mwaka jana tumefunga mwaka Arusha usiku wa mabingwa. Safari tumefunga mwaka hapa Ubungo Plaza. Kwa hiyo Meja Semonyo ananiamini na anajua kabisa Toezi ni mtu wa kazi na atafanya kazi. Ndio maana akaamua kunileta akanichanganya na mabingwa, na mimi nimemuonyesha kweli ubingwa wangu uko wapi. Richard Mkude bado sio bingwa, yani bado ni mdogo wangu. Yeye kwanza na mechi 12. Mimi nishacheza mechi zaidi ya 25. Toka 2008 nipo kwenye boxing kiongozi. Ndugu mwandishi, nipo kwenye boxing toka 2008. 2010 nacheza mimi kadi. Jiulize, ngumi nimeanza jana au leo? Leo aje nipige Richard Mkude ambaye hajawahi kwenda hata Malawi, hajawahi kwenda hata Zambia. Mimi napigwa nchini Uingereza, nikija Bongo mimi nakuja kufanya interview tu, hizi sio mechi, hizi interview kwangu.
Pengine kipi ambacho kinasababisha upigwe Uingereza kama ambavyo unasema?
Uingereza wanabebana wale ni yani, ukichukuliwa kutoka Tanzania upelekwe nchi za nje, usitegemee kama utashinda kirahisi. Yani wewe ushinde umpige mtu alale KO, lakini umesema umemaliza raundi, huwezi kumpiga nani bondia ambaye wamekusafirisha wao, watumie tiketi wao, watumie gharama za kukulisha hoteli nini, afu uende ukawapige bondia wao kwa point. Mpige KO ndo utashinda nchi za nje. Hatushindaki kwa point, mara chache sana wanaoshinda kwa point.
Pengine hili ndio pambano lako la kufunga mwaka. Je, mwaka 2024 mwanzoni unakuwa na pambano ama Unamsubiri Meja Semunyu afanye anachokifanya kama alichokufanyia leo?
Kabisa kabisa, nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipende tu kumshukuru Meja Semunyu kwa kuendelea kuniamini. Bado mapambano yanaendelea na bado sisi ni wapambanaji. Never give up, don't lose hope. Nimwombe Meja Semunyu sasa hivi aniletee mabondia wanaoenda Ulaya kama mimi. Kuna Goodluck Mlema, kuna Jenti wa Mawe, ama mabondia ndo kidogo mimi naweza nikacheza cheza nao na watu wakaona mchezo na wakaona ladha. Niliahidiwa hii mechi nikishinda napata safari ya kwenda nchini Australia. Naamini maandiko yametimia. Nimeshinda mechi. Sasa muda sio mrefu soni unaweza ukashangaa naenda Australia badala ya kucheza Bongo. Amini ndugu mwandishi, mimi ndo zangu muda wote kusafiri juu ya mawingu kwangu kawaida tu. Siendi Malawi, siendi Zambia. Nchini Uingereza, Malawi, Moscow. Nchini Uingereza, nani Australia, Moscow.
Kwa hiyo pengine unamtaka nani ili?
E bwana, sina bondia wa kumtaka hapa Tanzania. Zaidi zaidi nilivyokuwa, yani nimekudokezea tu kidogo. Ukinipa Goodluck Mlema au Jenti wa Mawe, ndo mabondia kidogo naweza wakanionyesha mimi challenge. Lakini sio nipe bondia midosho kama akina Richard Mkude. Mimi napiga, au ni mgonjwa tu. Wagonjwa. Yaani siku nyingine naweza nikapata hata mauaji kwa sababu nilipangia target zangu nimpige raundi ya 6 au ya 5. Lakini wakakatisha pambano baada ya kuona tayari sasa kashazoofika, kashachoka. Ndio maana wakaamua kukatisha mechi wakaweka raundi 4. Lakini mechi nilisana raundi 6.
Shukrani champion.
Na mimi nashukuru pia ndugu mwandishi. Kwa nchini Uingereza nikija Bongo mimi nakuja kufanya interview tu, hizi sio mechi, hizi interview kwangu.
Pengine kipi ambacho kinasababisha upigwe Uingereza kama ambavyo unasema?
Uingereza wanabebana wale ni yani, ukichukuliwa kutoka Tanzania upelekwe nchi za nje, usitegemee kama utashinda kirahisi. Yani wewe ushinde umpige mtu alale KO. Lakini umesema umemaliza raundi, huwezi kumpiga nani bondia ambaye wamekusafirisha wao, watumie tiketi wao, watumie gharama za kukulisha hoteli nini, afu uende ukawapige bondia wao kwa point. Mpige KO ndo utashinda nchi za nje. Hatushindaki kwa point, mara chache sana wanaoshinda kwa point.
Pengine hili ndio pambano lako la kufunga mwaka. Je, mwaka 2024 mwanzoni unakuwa na pambano ama unamsubiri Meja Semunyu afanye anachokifanya kama alichokufanyia leo?
Kabisa kabisa, nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipende tu kumshukuru Meja Semunyu kwa kuendelea kuniamini. Bado mapambano yanaendelea na bado sisi ni wapambanaji. Never give up, don't lose hope. Nimwombe Meja Semunyu sasa hivi aniletee mabondia wanaoenda Ulaya kama mimi. Kuna Goodluck Mlema, kuna Jenti wa Mawe, ama mabondia ndo kidogo mimi naweza nikacheza cheza nao na watu wakaona mchezo na wakaona ladha. Niliahidiwa hii mechi nikishinda napata safari ya kwenda nchini Australia. Naamini maandiko yametimia. Nimeshinda mechi. Sasa muda sio mrefu soni unaweza ukashangaa naenda Australia badala ya kucheza Bongo. Amini ndugu mwandishi, mimi ndo zangu muda wote kusafiri juu ya mawingu kwangu kawaida tu. Siendi Malawi, siendi Zambia. Nchini Uingereza, Malawi, Moscow. Nchini Uingereza, nani Australia, Moscow.
Kwa hiyo pengine unamtaka nani ili?
E bwana, sina bondia wa kumtaka hapa Tanzania. Zaidi zaidi nilivyokuwa, yani nimekudokezea tu kidogo. Ukinipa Goodluck Mlema au Jenti wa Mawe, ndo mabondia kidogo naweza wakanionyesha mimi challenge. Lakini sio nipe bondia midosho kama akina Richard Mkude. Mimi napiga, au ni mgonjwa tu. Wagonjwa.